Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, ikiwa siku ya leo ni Jumanne tarehe 7 mwezi wa pili 2023, basi majira ya saa 1 usiku klabu ya soka ya Simba Sports Club watakwenda kufanya jambo la kusimamisha nchi Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo klabu hii imezoea kufanya mambo yake na kuona kwamba yanapokelewa na wananchi vizuri. Sasa ifahamike, kupitia ukurasa wa Instagram wa klabu ya soka ya Simba siku ya leo wameweza kuposti picha inayoonyesha Simba kwa nyuma, alafu wakaandika ujumbe unaosema hivi: wenye nchi tunaiweka nchi mbele, wakimaanisha kwamba kwa sasa Simba wanaiweka nchi mbele. Alafu wakaandika hivi: Jumanne tarehe 7 ya mwezi wa pili 2023 saa 1 usiku. Hapa ikionyesha kwamba kuna jambo ambalo Simba wanakwenda kulifanya. Sasa kutokana na Top 5 Media kufuatilia kwa kina zaidi kulifahamu hilo jambo ambalo Simba wanakwenda kulifanya, basi klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa sababu wanaelekea katika michuano mikubwa ya kimataifa ya hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, basi klabu hii siku ya leo inakwenda kuzitambulisha jezi mpya, jezi ambazo zitatumika katika michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa sababu za Simba kubadilisha jezi ni kwamba mdhamini wa Simba ni M-Bet, na ifahamike M-Bet ni kampuni ambalo linatumika linajihusisha na mambo ya kubeti, yani kubashiri. Kwa hiyo CAF kwa sheria zao basi wameweza kuzikataza timu zozote ambazo zinashiriki michuano hii katika hatua ya makundi kutumia makampuni yanayojihusisha na kubeti. Kwa hiyo klabu ya soka ya Simba wanakwenda kubadilisha lile eneo la mbele ambalo limeandikwa M-Bet, basi kwa upande mwingine linakwenda kutolewa na kuweka mdhamini mwingine, ambapo tumeshuhudia kwa upande wa wapinzani wa Simba hapa tukienda kuongelea Yanga waliweza kufanya hivyo na kumtoa SportPesa na kumweka haya, na mgogoro mkubwa baina ya SportPesa na Yanga ukaweza kuibuka kwa sababu SportPesa waliweza kusema kwamba Yanga wamekiuka matakwa ya mkataba ule ambao Yanga waliusaini na wao SportPesa. Kwa hiyo kwa upande wa Simba wameweza kuthibitisha wao pamoja na M-Bet kila kitu kipo sawa, kwa sababu wameweza kukaa mezani na kujadiliana na kuona namna gani ambavyo Simba watakwenda kubadilisha lile eneo la M-Bet, ambapo kupitia Murtaza Mangungu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba aliweza kufunguka na kusema hivi: tumefanya majadiliano na wadhamini wetu M-Bet, na kwa upande mwingine M-Bet wameweza kutuelewa, kila kitu kipo sawa, na wiki hii tutatangaza mdhamini wa michuano hiyo inayosimamiwa na CAF, ambapo CAF atakayekaa kifuani. Tambua kuwa Simba ndiyo baba wa matukio. Tunaamini hata wenzetu wenye mgogoro wanaweza kukaa mezani wakaelewana. Haya mambo yanajadilika. Huyu ni Murtaza Mangungu akijaribu kuongelea sakata linalowakabili Yanga na sakata lao kwamba wao na M-Bet kila kitu kipo sawa. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba siku ya leo wanakwenda kutambulisha jezi mpya, na ikumbuke kikosi hiko kwa sasa kinajiandaa kusafiri kuelekea katika nchi ya Guinea kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa kwanza tarehe 11 ya mwezi wa pili, mwezi wa pili 2023 dhidi ya Horoya. Kwa hiyo kikosi hiki kwa sasa kinajiandaa kwa ajili ya kuondoka kwenda kucheza huo mchezo wa kwanza, na wakimaliza mchezo huo wa kwanza, mchezo wa pili Simba wataucheza katika dimba la Mkapa tarehe 18 Februari dhidi ya Raja Casablanca, na wakimaliza mchezo huo watamalizia mchezo wa mzunguko wa kwanza tarehe 25 dhidi ya Vipers. Kwa hiyo watakwenda kuzitumia jezi zao mpya ambazo zitakwenda kukaa pale kifuani, ambapo inasemekana kwamba huenda Simba wakatumia tena Visit Tanzania kwa sababu ya kile kinachodaiwa kwamba kwa sababu wameweza kusema kwamba wenye nchi tunaiweka nchi mbele. Kwa hiyo huenda Simba wakatumia tena neno Visit Tanzania. Nenda eneo la comments ka comment kuhusiana Simba kuzindua jezi mpya. Kama mwana Msimbazi, taarifa hizi umezipokea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.